Nataka kitu kikavu. Make Saumu, harufu waisikiaje? Eh? Mambo ya Bi Najma. Smooth like my face. Zakadhani zilikuwa moisturized. Hello Squad, welcome back to my channel. My name is Najma Ali. So if you're new here, welcome. I do fashion and lifestyle videos, travel, lifestyle and fashion, a bit of that and a bit of wedding videos. Actually, it's been a while since I last vlogged and did my intro. That's why I'm kind of all over the place. And those are new spectacles, guys. Those are new glasses. Yes, those are new glasses. So if you're wondering, yes, hizo ni mpya. Anyway, karibu sana. Leo jamani, mimi ndo steering hapa jikoni. Najua hamjawahi kuona live live nikipika kutokea Ramadhani ianze, na ile ni kumi la pili, subhanallah. Like I've been so busy with Najma's Fashion World, nimekuwa nimesahau kabisa kuingia munda and I've been so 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 busy. But here I am today, na katika menu yetu ya leo tutafanya nyama ya kukaanga. It's so noisy jamani, kidogo sauti zenu chini. I'm vlogging guys. So katika mapishi yetu ya leo, Make Saumu, Make Saumu, you getting in my head. Make Saumu is our house help and she's getting in my head. So katika mapishi yetu ya leo jamani, leo nawaandalia nyama kavu, nyama ya kukaanga, Kachori, mchicha wa nazi na wali by yours truly and so love is card. Mimi jamani ni mpishi. Anyway, so let me just show you tumefikia wapi. Sawa. Please, I didn't get to marinate my meat. That's why like I'm boiling it with garlic and ginger and of course salt, and I want to add black pepper. So for those who like are fans of hot meals, you can add the black pepper or you can skip it. Na nyama yetu ni kama hatukukausha vizuri, lakini don't mind it, that's okay, itakauka tu with time. Yeah. So wacha tuchukue black pepper tuongeze hapa kidogo, nyama yetu ichemke na ladha nzuri sana. Meantime, tunaweza finika chemke. Let us leave it to boil. Hiyo kwa black pepper, si? Black pepper. Yes. So guys, nimewambia ui Make Saumu anitia maji jamani. Make Saumu ana bifu na mimi asijui, maanake leo nimeingia kwenye ofisi yake. Make Saumu, I have taken over your office. So half a tablespoon, okay, of black pepper. So for those who prefer black pepper, you can add black pepper, but if you don't, you can skip that part. Mimi huwa napenda nyama yangu iwe spicy, kavu lakini spicy. Naona eh? Nakoroga kidogo alafu utaiacha ichemke nayo namna hiyo eh. Jamani, mnaanza kusikia harufu venye nanukia. Sijui kama nasikia venye nanukia, lakini mimi tayari nishaanza kuisikia. Yeah. So mchicha eh? Ah, shika utaenda nani basi. 150 tatosha. Ah. So as nyama yetu yachemka, sijui jamani kama mnaniona. As nyama yetu yachemka, nitachemsha viazi vyetu vya kachori. Kachori in English, potato balls. Yes, we are going to make very good potato balls, and I'm going to show you how to make a very tasty chutney using this embe bichi na kitunguu na pilipili mbichi.
Stay tuned because this video is all about food, tasty Swahili cuisines. You dig from Anto Love Squad. Sawa sawa. So lovies, you can see nyama yetu ndio hiyo imeshakauka. Mnaona kama tulivyotaka, nyama imekauka vizuri. So how will I know imeiva? Waibofa hivyo, I can see mambo bado. Wacha tuongeze maji tena kidogo, iendelee kuchemka tena kidogo. I want it soft and tender. You keep on chemsha hivyo kidogo kidogo, msitie basi maji mingi mkabomeza kabisa, itakuwa sijui mapika nini. Sasa wacha ichemke tena kidogo, ikishakauka now we can start preparing our stuff. So as our meat is getting ready, niko na viazi vyangu hapa, my Irish potatoes boiling. I'm waiting for them to be ready, and then I prepared my stuff. Here I have my tomato paste, and then I have my tomatoes. I've grated them. I love my tomatoes grated because it will save me some time, and I will get a very clean curry. And then here I have my onions, my carrots, and then my peppers. Peppers, really? Jamani, pilipili mbichi. Ah, kizungu kimekataa. And then I have my lemon. Unaona eh? Then what else? We're going to use some dhania. Yeah, I'm gonna update you what else I'll be using. So my brother is calling me. Let me see what he's saying. Go in. And add some oil, a little bit. Kuna simu inaingia. Hata kwenye katikati ya mapishi, tia vitunguu vyako. Viazi vyetu huko viko tayari naona eh? So cha tuzime huku, and then it's about time we put our lemon kwa mchuzi wetu wa nyama. Actually this turned to be wet fry, lakini ni ile kavu bado, si ile maji maji. I don't know if you're getting me, guys. So let's dip in these ones. Wacha tutoe the seeds first.
Viazi vyetu vya kachori viko tayari. What I'm going to do is transfer the potatoes, the boiled potatoes zenye nilikuwa nishaweka salt, nimechemsha na chumvi zipate ladha zaidi. I'm going to transfer them from, oh, najichoma tume, from the sufuria kwa beseni langu zipate kupondeka vizuri. So unafaa kuziponda zikiwa bado ziko moto, grind them while still hot so that you can have a good consistency. Okay, naona zimechemka vizuri. Sasa vitu zetu za kubondea sijui ziko tayari. Iko tayari eh? Nataka na dania pia nifanyie makisaumu eh?
Hapa hapa pamoja.
Eh, nifanyie na dania. Sasa hapa tuta kachori, tutaweka dania, black pepper, tutaweka na limau, masala makavu yale ya unga, tutaweka na kama unataka pia ongeza carrots kidogo, lakini usifanye hizi mambo mingi, zitapasuka ukizichoma. Sasa na kitunguu, pilipili boga yetu, sio? Mixture yetu ndio hii. Hii ni ya kitunguu, kitunguu maji na dania. Make sure umeitoa yote kabisa, you don't want to waste anything. And then we have already removed the seeds. Weka limau yako kuipatia ile ladha nzuri. Two lemons should be enough. Ukipata ile moja kubwa ile nyaka kama jichungwa tosha. You don't have kuweka nyingi. Alafu pia ya depend na amount ya viazi. Mimi unaona ile beseni langu ni kubwa kidogo, ndio maana nimetumia malimau mawili. Alafu viazi usisahau tumevichemsha na chumvi. Tutatia masala yetu hapa kidogo, tutachanganya black pepper na masala ya unga. Hatuweki mingi, kuna watoto, lakini hapa watoto wote wa hapa ni Wahindi kama nilivyowaambia. Half a tablespoon and this
Sitamu.
half a tablespoon as well, half a tablespoon. That's gonna be it. And then we're going to mix this vizuri. Nimesema ukipendelea you can add some carrots, but I'm not gonna add carrots because when you put so many content, kachori zina end up zipasuke kwa mafuta ya moto. So una mix kama bado iko moto hivyo, so that you go one thing. Okay. Also, if you want, you can add yaitwaje hii manjano to give them some color, but I won't do that kwa sababu nitatumia unga wa dengu ambao uko na rangi nzuri. So after this nitakoroga unga wangu wa kuchomea kachori zangu after nishatengeneza some mini balls. Okay, I don't know how many kachoris these are going to be, but they're going to be enough. Naona mambo haya, ila unaona kachori zangu za dada Najma, Waziona?
Sumu yaisha chachi naziona.
Mbona usemi maneno?
Nafunga saumu kali.
Halo.
Sasa itabidi nitachukua ile cable. Hakuna cable yote hapa chini kacha. Our potato balls are ready. Huh. Mambo yako tayari. We have very many of those. Tuko na sinia tatu zimetoka hapa sasa. As we were making the potato balls, mchicha wetu tayari ulikuwa umeshaanza kuchemka. Tumekatia katia viungo vyake, tomato, kitunguu, maji, thomu, boga, kila kitu imeshika huku chini. Mwanamke anaweka huku chini badala ya huku juu. Majani uso wangu ulipo nataka kitu smoothie. Sasa fanya makini usizipasue na pia usisijaze nyingi kwenye karai. When they are too much, zikiji squeeze, definitely you're going to mess up. So slowly upate something clean, smooth like my face. Ndio kadhani zilikuwa moisturized. Sasa Swale, ngojea ule chakula. This is just tatters. The kachoris. Cheers, guys. Cheers. Cheers.
Cheers for the kachoris or for the tea?
Everything. Mbona na wewe neno ya Bi Najma haya mwayaona? Ah, jamani, mambo kama haya mchucha. Chicha kama wanazi wanazi kweli. Mwaiona hiyo nyama kavu? Ah. Pishi yuko hapa.
Ngoja huyo bwana, sio sisi.
Eh?
Madera yaishi.
Halo, nipa maji ya mkono mie. Ngoja huyo bwana.
Kodolea macho, simama.
Wewe mbona hiyo kanzu yako atisha namna hiyo? Hebu ngoja Laviz wakuone. Subhanallah, toka wapi? Mwinyi, this is my nephew. Say hi.
Hi.
Hi. Nkwa leo sauti nyembamba au sauti nzito kama nini? Toa ile sauti lako akusikie.
Hi.
Eh, namna hiyo. Ah, Ida, niambie chakula kikoje?
Utiliwe food.
Tamu eh? Umependa nini hapa? Bismillah. Rahman.
Wewe na Bushirika.
Ah, santa. Basi munzieka mbali na mimi mwenye mpishi.
Ndio maana ulikuwa sahani unaigeuza.
Naambiwaje?
Sahani ulikuwa unaigeuza.
Sina la kukujibu mimi. Suhur na mapema. Good night. See ya.
Bye. Thank you for watching. Bye bye. Make sure you subscribe.